Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, mzee wangu Mheshimiwa Philip Mangula, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Kinana, Waheshimiwa viongozi wa meza kuu, ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa mkutano mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa naomba kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha leo kuja hapa na mimi kuwa mshiriki katika kuomba ridhaa Chama cha Mapinduzi ili niweze kuwakilisha, kupeperusha bendera Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi unaokuja wa kutuwezesha kuongoza serikali kwa muhula huu wa miaka 5. Naomba nichukue nafasi hii kushukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia kamati kuu, halmashauri kuu kwa kunipitisha jina langu baada ya kuzingatia viwango vyote ambavyo viliwekwa na kuweza kuniruhusu kushiriki katika mchakato huu. Vile vile kwa kuweza kupata uteuzi baada ya uchaguzi wa tano bora na vile vile tatu bora. Naomba nishukuru kwa moyo mkunjufu na kwa dhati kabisa uongozi wa chama changu cha Mapinduzi. Naomba niwakumbushe ndugu zangu, kwanza viongozi wangu, lakini pia ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, kwamba mwaka 2000 nilisimama katika hafla kama hii ndogo ndogo kidogo kama hii kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wakati ule, ndugu zangu, kura hazikutosha. Naomba leo kura zitoshe. Nawashukuru sana.
Ehe.
Waheshimiwa,
Ala, umeshamaliza?
bado
Ah, oh, safi.
leo nipo hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa nimelelewa kimaadili na kiutendaji na marais na wenyeviti na makamu wenyeviti wa chama chetu walioacha historia ya utendaji na uendeshaji wa serikali iliyo na huruma kwa wananchi wake na nidhamu na ari ya kuleta maendeleo ya nchi yetu. Rais Ali Hassan Mwinyi, Rais Dr. Salmin Amour, Rais wa Zanzibar mstaafu, Rais Benjamin Mkapa na wewe mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti Rais Dr. Kikwete. Hawa ndio walimu wangu wakuu wanaoweza kuthibitisha kuwa nimehitimu kiutendaji katika chama, katika serikali na pia katika kidiplomasia. Katika miaka 38 ndani ya chama na miaka 42 ya utendaji wangu katika serikali. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, nimelelewa katika chama chenye umoja na mshikamano ambao unaumizwa sana na migawanyiko na makundi yanayotishia uhai wa chama chetu. Mimi sina adui katika chama wala sina kundi. Hivyo nitawaunganisha makundi yote haya yarudi kuwa kitu kimoja. Vile vile nitaomba ridhaa ya mkutano wako mkuu Niruhusiwe kufanya kazi na viongozi ambao wamo au wanatajwa katika makundi mbalimbali, akiwemo Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ambaye alikuwa akitajwa akiendesha kundi ambalo lilikuwa limepata ridhaa kubwa ya wanachama Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wengine ambao waligombea katika mchakato huu kama mimi, akiwemo ndugu Magufuli, dadangu Asha Rose na wengine ambao hawakuweza kubahatika kuwemo katika uteuzi huu ambao mimi nimo. Naomba mnichague tutoke Dodoma tukiwa chama kimoja cha Mapinduzi na ushindi utapatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa wajumbe, taifa letu limepitia vipindi mbalimbali vya maendeleo ya kiuchumi ambayo nilishiriki katika kupatia ufumbuzi. Tumo kwenye uchumi wa kati kuelekea uchumi wa kwanza ambao mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti umeusimamia mpaka tumefikia hapa tulipo. Hiyo ndiyo azma iliyomo kwenye dira ya 2025 na ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Masuala ya ajira na elimu mwafaka ndiyo msingi wa maendeleo ya vijana wetu. Tuendeleze mazuri yaliyofikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la muungano wa Tanzania ni muhimu sana, na mimi nikiwa mtoto wa muungano wa Tanzania, mimi nitadumisha muungano kwa kila hali. Lakini pia ili kudumisha muungano, tunataka kuwe na chama imara chenye viongozi imara watakaosimamia maadili, watakaosimamia kipaumbele na watakaosimamia utamaduni tuliotokana nao na chama chetu cha Mapinduzi tokea kilipoanzishwa kutokana na Afro Shirazi Party na chama cha tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi katika mzunguko wangu niliofanya kutafuta wadhamini, kwanza naomba nishukuru Chama cha Mapinduzi kimeturuhusu sisi wakina mama kushiriki kikamilifu kusaka wadhamini. Hii ilikuwa kazi nzuri na nzito, lakini tumefanikiwa kuzunguka mikoa mbalimbali. Mimi binafsi nimezungukia mikoa 22 ya Tanzania kwa ajili ya kutaka kujua mikoa yetu, wanachama Chama cha Mapinduzi maoni yao, lakini pia kuwajulisha wakina mama wetu kwamba na sisi wakina mama wa Chama cha Mapinduzi tuko tayari kupewa uongozi wa chama chetu. Nimewaona wana CCM na wanawake wa nchi hii ambao wako tayari na wana hamu na shauku kubwa kuona safari hii chama chetu kinaweka mwanamke katika wagombea wa nafasi ya juu katika uongozi wa nchi yetu.